Bil uqud, timizeni yale mafungamano mnayokubaliana na watu. Musifanyiane khiana kwenye makubaliano yoyote ambayo mutakubaliana na watu, mutaelewana na watu, ili haya maisha uyaone raha, ili haya maisha uyaone yanakwenda vile utakavyo wewe. Hivi napenda mimi. Timiza makubaliano, mafungamano ambayo umekubaliana na watu. Na katika uqud zinazofanywa katika jamii, mafungamano ya ndoa baina ya mke na mume yanayozalisha ndani yake mafungamano ya watoto na mengineo katika mafungamano ya maisha ya kifamilia, ni mafungamano makubwa mno ambayo yanatakiwa kupewa uzito katika aya hii, kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wayatimize, wayatekeleze vile yalivyo. Ikiwa Allah Subhana anatuamrisha tutimize na tufanye uadilifu na tusifanye khiana katika mafungamano ya biashara, unauziana na mtu ambaye hamujuani, mumekubaliana tu kwenye mambo huko, mmekopeshana, hamuna udugu wa kifamilia. Yule Mwenyezi Mungu anakwambia timiziana naye ili usigombane naye, muelewane. Vipi mtu ambaye unalala naye kitanda kimoja? Vipi mtu ambaye wewe na yeye mumetoka katika tumbo moja? Bila shaka kutimiza mafungamano na huyu ni jambo kubwa zaidi kuliko ni yule wa mbali. Chini huku Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidizaneni katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu, wala msisaidizane, ala alithmi waludwani, kwenye mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Hapa kidogo nataka tukae kitako, tuingie kwenye bustani, kwenye shamba ambalo tutachuma matunda yatakayotusaidia sisi na jamii zetu hapo mbele insha Allahu Taala. Maana leo wenyewe tupo, Waswahili wanasema ndo nanga zinapaa hivyo. Kesho na kesho kutwa hatupo sisi, tutawacha vizazi, tutawacha watoto. Itakuwaje ikiwa leo wenyewe tuko tunashuhudia mambo ya kuambiwa watoto wetu wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane? Tutakapoondoka sisi itakuwaje? Tunazijenga vipi familia zetu sisi kama Waislamu ziwe na mshikamano, watoto wetu wa kike wawe na haya na watoto wetu wa kiume wawe na wivu kwa dada zao, wawe na wivu kwa mama zao, wawe na wivu kwa wake zao. Leo katika familia na jamii imefikia hali namna ambavyo familia hazina qiyam islamia, hazina maadili ya Kiislamu, kwa sababu miongoni mwa sababu za mipasuko katika familia ile, watoto wa kike ndani ya familia hawana haya. Wala si mambo ya kuchukua muda na kuzungumzia eti hawana haya. Utawaona kwenye maTikTok, umeona mambo mengineo katika mitandao. Utafikiria mtoto wa kike amepandwa na shetani kwenye kichwa chake, namna anavyoyafanya mambo kwenye mtandao. Hapati ndururu, hapati senti 10, ile shilingi 10 hapati, na bundles atalipia yeye ili tu aonyeshe watu, mie sura yangu iko hivi, mikono yangu iko hivi, kiuno changu kiko hivi. Upuuzi wa mwisho kabisa, lakini hufanyika na wenyewe tuko hai. Na watoto wa kiume nao wasiwe na haya kwa dada zao waliozaliwa nao, yani wasiwe na ghera, wasiwe na wivu. Huyu ni dadangu, hivi watu wanavyomzungumza hivi ni dadangu, ahisi anaumia katika moyo wake, dada yake aliyezaliwa naye au mama yake. Kuwe hakuna wivu kwa watoto wa kiume kwa upande wa dada zao na mama zao, wala hakuna haya kwa watoto wa kike kupita mbele ya mijana dume na kujianika kwenye mitandao kwa sampuli mbalimbali za kujianika. Kuna qiyam islamia. Sasa leo wenyewe tupo, mambo ndo hivi. Je, kesho mimi na wewe tumeondoka ghafla tu duniani, mauti yametuchukua hivi, Tunawaacha vipi watoto hawa sisi? Tushajiandaa kuwa sisi tunastarehe katika neema za Allah kwenye pepo, halafu watoto wetu afladh akbadina, watoto wetu tuliowatoa katika viuno vyetu wanaruka wakikaa katika jahannam, wanaruka wakikaa katika jamarat nar, kwa sababu ya suu tasarrufati zao walizokuwa nazo katika dunia. Sasa haya yanahitaji maandalizi. Sasa miongoni mwa sababu zinazopelekea familia zetu zikapasuka pasuka mapande mapande, yakakosekana maadili mema katika familia kwa mipasuko hiyo, wanasema wataalamu na wanavyuoni, kama tulivyoanza kuzungumzia katika khutba. Sasa tutaingia katika sehemu nyingine insha Allahu taala, al-ananiya wa adamu tahammuli al-mas'uliyya. Ni watu kuwa na sifa hizi mbili, al-ananiya wa adamu tahammuli al-mas'uliyya. Ni mtu katika sisi atakapokuwa ana sifa ya umimi, selfish, ni mtu mbinafsi, huangalia upande wake tu na maslahi yake, akisha kutimia hana haja na la mwingine. Mtu asiyehisi kwamba huyu ni wangu, kuharibikiwa kwake mimi nina jukumu la kutengeneza hili, akaona kwamba aharibikiwae ndiye, mimi halinihusu, atajijua mwenyewe, kila mtu ataingia katika kaburi lake. Tabia hii imevunja familia, tabia hii imeharibu familia. Na wako baadhi ya waume na baadhi ya wake na baadhi ya watoto, kike kwa kiume, kila mmoja anajiona kwamba yeye ni yeye katika familia, ana uwajibu wa kujikusanyia yeye na kujinufaisha yeye, hana uwajibu wa kushughulikia la mwingine. Sasa hii tabia ya ule umimi umimi inazalisha natija mbaya ya adamu tahammuli almasuliya. Sasa madhali ni jambo lako binafsi yako, jambo lake binafsi yake, hayuko tayari kubeba jukumu lisilokuwa lake, na anaona kabisa mpasuko ndani ya familia unatokea, hayuko tayari kuchukua majukumu, kupoteza pesa, muda, kukaa vikao, kufanya hivi na vile, kufuatilia na haya na yale, kwa sababu anaona kwamba hili si jukumu langu. Wakasema wanavyuoni, tunapozungumza al-ananiya, tani an yuqaddima al-insanu maslahata nafsihi, ni mwanadamu kutanguliza maslahi ya nafsi yake. Hadithi ya Mtume ikaekwa nyuma, ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, mpendelee ndugu yako lile unalolipendelea kwa nafsi yako. We hutaki upatwe na aibu, basi mpendelee na ndugu yako asipatwe na aibu. Wewe hutaki upatwe na kashfa, ufedheheke, kila aina ya baya hutaki likupate wewe, na ndugu yako Muislamu mpendelee hivyo. Okay, Uislamu ule uchukue uweke upande huu. Sasa hivi tunaujadili udugu. Huyu ni wako, huyu ni ndugu yako, umetoka naye tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, hivi na hivi, mtoto wa mjomba, shangazi, nyie nyote ni familia moja. Mpendelee mazuri, mpendelee mema kama unavyojipendelea wewe mwenyewe. Lakini inazalika tabia ya mmoja wetu kuwa na tabia ya kutanguliza maslahi ya nafsi yake ala maslahati ghairihi, dhidi ya maslahi ya mwingine, hatta law adda dhalika ila dharari al-akharin. Na hiyo tabia inaendelea hata kama itapelekea kumdhuru mwingine. Yeye mwanadamu anakuwa hajali, anaona wazi kabisa mwenzangu anadhurika kwenye hili, lakini madhali mimi hapa maslahi yangu ni hivi, mwache adhurike, tutajuana mbele ya safari huko. Wa shakhsul anani, na mtu mbinafsi, la yahtam illa bima yuridu huwa faqat, desturi yake huwa hatilii umuhimu isipokuwa kwa lile alitakalo yeye tu.
Mume ndani ya familia, ndani ya nyumba, hatilii umuhimu maoni, maelekezo ya mke kwa sababu tu yeye haoni vile. Hatilii umuhimu maoni, hisia za watoto kwa sababu tu yeye haoni vile. Wallahi ni mzembe kabisa katika kuyazingatia yote yanayohusu familia kwa sababu yeye haoni vile. Wako baadhi ya watu wako hivi, la yahtam illa bima yuriduhu faqat, hatilii umuhimu isipokuwa kwa jambo analolitaka yeye mwenyewe. Wala yurai shuura, wala hachungi wala hajali hisia, au huquqa man haulahu, au haki za wanaozunguka pembezoni mwake. Hiki ni kipengele cha kupigiwa red line. Tabia mbaya sana. Tabia hii inaweza ikamtoa mwanamke kwao akiwa amenona vizuri, akaolewa na mume mwenye pesa zake, mwenye nafasi yake, mwenye kila kitu chake. Baada ya muda mchache akakutikana amekonda, mpaka watu waulize, unakosa nini wewe kwa mume wako? Mbona umeole? Kumbe mume hajali hisia zake, si kwa chochote kile. Mume ni binafsi, alitakalo yeye ndilo liko sawa ndani ya nyumba, asilolitaka yeye hilo halina kima chochote. Au usinipangiwe, mimi sipangiwi. Hupangiwi vipi na umeoa? Hupangiwi vipi na umeoa? Hii imeitwa ndoa, imeitwa aqd. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Haya ni mafungamano, aqdu nikahi. Bana, nakualika bana kwenye aqdi nikahi yangu ya huyo mtoto wangu, ushaita aqdu nikahi. Haya ni mafungamano, mnakwenda kukubaliana kwamba mtaishi kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf. Mafungamano. Na mafungamano haya Allah anasema aufu bil uqud, timiza, tekeleza vile ambavyo dini inataka. Usiseme usinipangie, pangiwa ili utekeleze nyumba yako. Huyu anakonda, anakonda, anajiona hana thamani katika nyumba, anajiona yeye kana kwamba tumtumwa kaekwa ndani ya nyumba, mambo huharibika. Azauj la yurai shuura au huquqa man haula, mume hajali, ndugu hajali hisia, haki za wanaomzunguka. Mtajijua wenyewe mtakavyohisi. Mendo nakwenda hivi. Huyu mtu tunamwita ana tabia ya anania, ana umimi. Na hii tabia tumesema inazalisha adamu tahammuli almas'uliyya, yani an yarhaba ash-shakhsu min wajibatihi. Sasa mtu atakimbia, atakwepa yale mambo yake ya wajibu yanayomhusu yeye. Ni wajibu wake vo kumshughulikia huyu mke, ni wajibu wake vo kumshughulikia huyu mtoto, lakini kwa sababu ana umimi, huyu atajijua mwenyewe. Wako baadhi ya wazee hivyo. Na kaka wa kiume ni wajibu wake kumsimamia dadake wa kike, lakini kwa sababu ana ule umimi atajijua mwenyewe. Anaweza kuona hivi dada yake anakashifika hivi na asifanye lolote, anakimbia majukumu, halinihusu mimi, atajua mwenyewe. Hakadha atakimbia majukumu yake ya wajibu. Au la ya'tarif bi akhtaihi, au wakati mwingine hayuko tayari kukubali kosa lake. Kesi nyingine hiyo ya mtu mbinafsi anayezalikiwa na tabia ya kuto habebi majukumu. Kivipi? Ashakosea pale alipotoa maamuzi, akaona maamuzi yake ni ya sawa, ya wengine akaambia msinishauri mie. Hajali yeye haki za wengine, ni yeye anaangalia maslahi yake tu. Hapa mimi nitafanikiwa vipi, moyo wangu utaridhika vipi, bas nyie wengine mtajijua. Okay, nenda hivyo wewe. Matokezeo yake kaharibikiwa, matokezeo yake mambo hayajaenda vizuri vile alivyokuwa anataka. Sasa watu wanamwambia, umeona, ungetusikiza isingekuwa hivi. Basi pia mtu mwenye tabia hii tunamzungumza hapa hataki kukubali kosa, mkali akiambiwa, ewe ndo ushakosea sasa, basi kubali.
Ili kesho asije akatokea haya. Hiyo pia hataki. Akiambiwa anakuwa mkali. Haya matatizo kwenye familia yako, sisi ndo wanaume tunajuana, yako hivi, hataki kuambiwa mtu. Wewe umetoa chako hapa, si nimefanya mimi mwenyewe, sasa inakuuma nini we? Inaniuma, wewe ni mume wangu. Mwanamke anamwambia wewe ni mume wangu na kuona unaharibikiwa, au wewe ni baba yetu, au wewe ni kadha, wewe haikuhusu. Hataki kukubali kosa. Wala yaqumu bima yajibu alayhi fi'luhu, hafanyi mambo yanayomwajibikia kuyafanya, sawa fil usra au al-amal au al-mujtama. Ni sawa kama itakuwa jambo la kifamilia ndani ya familia, au itakuwa kazini kwake. Maana ubinafsi pia unafanyika huko makazini, baina ya wafanyakazi wale ambao wameajiriwa kwenye kampuni moja, ofisi moja. Kuna baadhi ya watu ni wana ule ubinafsi, yeye yeye. Sasa huyo sasa hatekelezi jukumu lake, akikosea pia hataki kuambiwa, mkali. Yako maofisini vile vile, kampuni hii haiendi kama huyu bosi hajagundua mapema, hii kampuni inakufa. Hawana ushirikiano watu, hataki mtu kuambiwa kwamba hapo kiutaalamu usifanye hivyo, hataki. Asema mmeajiriwa mimi kwa usomi wangu, mmeajiriwa na wewe umeajiriwa kwenye lako, hii kampuni inakufa si muda mrefu. Mambo ni watu kuamrizana, kuelekezana, na familia hiyo itakufa kwa sababu mambo ni watu kuelekezana na kusaidizana. Almujtama kadhalika vile vile, mtu hafanyi kile kinachomwajibikia katika jamii inayomzunguka, inaharibika jamii. Wa ghaliban ma yuhammilu ghayrahu nataij af'alihi, na mara nyingi inakuwa huwabebesha mzigo watu wengine wanatija mbaya za matendo yake anayoyafanya yeye. Mfano wa wazi katika haya mazungumzo tuliyozungumza wa tabia ya umimi na kutokubeba majukumu na natija yake mbaya, vipi inaharibu. Sisi tupo katika kuizungumzia familia. Ndani ya familia kuna mivutano inatokezea mengi, mengi mno, mengi mno. Hamna familia ambayo imenyoka hivi 100% hakuna. Pengine mimi unaniona nazungumza hapa, nikitoka hapa naenda kupambana na moto huko. Pengine wewe unaona leo ustadhi huyu familia yake itakuwa imenyoka kweli, huyu anazungumza mambo yote fact, fact. Hakuna fact. Ukitoka hapo unaenda kupigwa maneno ya nguvu huko. Tunaharibu kwa sampuli hii au sampuli ile katika familia zetu. Mwenyezi Mungu tu atujalie uvumilivu na kuwa na hikma ya kuweza kupambana na yale mambo ya kifamilia. Lakini mambo yako, mambo yako. Sasa tumwangalie mume, azauj, kisha tuangalie na wengine katika mke na watoto. Mfano, idha ishtaghala kullu fardin binafsihi wa taraka mas'uliyata, atakaposhughulika kila mmoja katika hii familia na jambo binafsi akaacha majukumu yake. Hapa tuna mke, tuna mume na tuna watoto. Ikitokea hivi, wanasema wataalamu, ikhtalla tawazun, itapatikana dosari kwenye ile mizani ya thamani ya kila mmoja katika ile familia. Thamani ya mume automatically inapotea baada ya mke kujishughulisha kivyake vyake na jambo linalomhusu yeye. Automatically tutaona kimifano thamani ya mume inapotea. Na kama ni mume mwenye kujali ndoa yake, moto utawaka ndani ya hii nyumba. Hii nyumba itawaka moto. Kila mmoja atakapojishughulisha na jambo binafsi, akalipa kipaumbele, akaweka nyuma majukumu ya kifamilia ya kushirikiana, itapotea ule wazani na thamani ya kila mmoja katika familia. Wasadatil fawdha, na hapo sasa vurugu ndilo litakaloongoza familia hii. Hajulikani mume nani, mke nani, wala watoto ni nani, wala wakubwa ni nani, wala wadogo ni nani. Mfano, Tuna familia imetengenezeka kwa baba, mama na watoto. Kila mmoja hapa sasa ajifanyia mambo kivyake vyake na hayuko tayari kubeba jukumu la mwingine. Hebu tuangalie kimfano, tunamtazama kawaida. Mume al-abu yaghibu tiwala liyaumi. Tuna mume huyu siku nzima ametoka amekwenda zake nje, fi amalihi au maa asdiqaihi, imma anakwenda kazini au anakidhi muda wake pamoja na marafiki zake. Tunautafuta ule umimi na kukimbia kubeba majukumu, kila mmoja kivake. Hili ni gonjwa kubwa lenye kuipasua familia, na watatafuta njia ya kuiunga baadaye hawa ikiwa wamezoea hivi. Sasa mume huyu tuko naye hapa ambaye siku nzima ashatoka nje kwenda kwenye majukumu yake kazini au kuzungumza na marafiki zake na mambo mengine, wala yahtamu, wala hatilii umuhimu bitarbiyatil abnai, malezi ya watoto. Bimaana akirudi nyumbani hafuatilii adabu za watoto wake, haulizii watoto wameingia ndani saa ngapi. Hili jukumu ni lake yeye. Huyu ni baba katika familia, hili ni jukumu lake. Mpaka wale watoto wakazoea kwamba baba haulizii, twaweza fanya kitu na asiulizie, wakazoea hivyo. Angalia sasa, automatically thamani ya baba inapungua, inakwenda chini kwa watoto wake kwa kosa alilolizalisha ye mwenyewe. Anakwenda siku nzima, akirudi haulizii watoto wana adabu gani, au mutabaati dirasatihim, au kufuatilia masomo yao. Watoto hawa inaporomoka thamani ya baba yao, kwamba huyu ni baba, ana amri na anakatazo, automatically inashuka ile, haulizi huyu, inatengenezeka hiyo. Ikitengenezeka kwamba baba haulizi, familia ishapasuka. Ikitengenezeka kwamba baba ataenda haulizi, hii familia ishapasuka. Hawa watoto wanaweza kufanya mambo makubwa makubwa wakiwa wana imani kwamba baba hatojua, baba haulizi, kwa ubinafsi wake na kujiona kwamba mimi tayari nalifanya lile nilitakalo na kwenda kazini, kwake yeye ndo kipaumbele, au kwenda kutumia muda wake na marafiki zake, kwake yeye ndo kipaumbele. Akirudi huku, muhimu mimi nimeacha pesa, masurufati pale ya chakula na nini, nyumba iko sawa, mmekula, kimepikwa sawa. Haulizii mengine ambayo yanamhusu yeye, habebi majukumu yake. Nyumba hii inapasuka na inakwenda zake, na baadaye ni changamoto kubwa katika jamii. Mama naye, familia hii ina baba wa sampuli hiyo. Mama naye taqdhi aghlaba waqtiha ala alhatif. Haya, sasa tuna mama ambaye muda wote anamaliza kwenye simu au fi ziyaratin, au katika matembezi matembezi, kiguu na njia Waswahili husema, toka huku huku, akitoka huku huku, mama huyo. Watumil shu'un albayt, na anafanya uzembe na kupuuzilia mbali yale majukumu ya ndani ya nyumba. Mama naye anaitakidi kwamba hili ni jukumu la baba kuwasimamia watoto wake, kugomba, kuulizia, kufanya nini. Sasa tizama thamani ya baba inavyoporomoka automatically. Mke anasema ikiwa baba yao hakujali, nitajali mimi. Angalia familia inavyopasuka hii, kwa kosa la baba limeanza. Lakini mimi na wewe kwa macho ya kawaida, kwa sababu si mambo ambayo yameandikwa hivi tunasoma, hatuwezi kuyaona. Ni daraja baada ya daraja, siku baada ya siku, mioyo inakufa, inapotea ile kitu wanayosema maulama atawazunul usari, Wizani wa kifamilia, nani baba katika hii nyumba inakufa, nani mume katika hii nyumba inakufa. Wallahi billahi tallahi, wako baadhi ya waume wanaketi vitandani kuwasubiri wake zao kwa sababu ya simu. Nasemaje? Haya ninayoyasema wallahi mnayajua. Hizi zama tulizo nazo, kama si simu ni series kwenye matelevisheni. Mke wangu mimi niko ndani basi nakusubiria. Sawa mvuli wangu. Haya. Sawa mvuli wangu. Mvuli uketidhie kitandani pale. Anaangalia dakika tena mvuli. Yule amalizia sinema huko. Akitoka kwa sultani nani, kaingia kwa sultani nani. Akitoka kwa sultanati, kaingia huko. Vipi bana? Mimi nakusubiri bana huku. Ni hao, ni hao. Ewe. Anamwambia nisubiri mpaka mume atalala pale, usingizi utamchukua. Geuza kinyume hivyo hivyo. Mke ashajitia mapiko yake na wanja wa macho, sijui karafuu, maiti, kila kitu, kila kitu ashapaka katika mwili kinachopakwa. Sasa uketi umsubiri mume wake. Mume karudi pale, kuna mechi ya mpira. Baada ya mechi ya mpira sijui kuna mambo ya kiofisi, sijui kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Yule kule mpaka usingizi unamchukua. Kashatandika kitanda chake mwenyewe, kakipamba vizuri, chumba kimefikizwa na hivi na hivi na hivi na vile. Akiingia ndani vile, mke wangu ushalala. Ulitaka fanyeje? Ashalala. Basi haina shida, hata kesho utaona. Mimi nilikuwa na hamu na wewe leo. Unaniambiaje kesho? Ya leo ni leo, sio kesho. Kesho zishanipotea mimi. Leo nataka leo. Ushamharibia siku. Huyo akiamka kesho asubuhi anatia watoto makofi sawa sawa, mwanamke huyo. Makofi sawa sawa. Mpaka watoto wanauliza, mama mbona? Usiniulize. Kitu si kitu. Makofi sawa sawa. Kumbe kulikuwa kuna chai inatokota. Kila mmoja ni yeye na jambo lake na kuto kubeba majukumu yake. Mimi na play part gani katika familia? Kwa hivyo wako mamama ambao wanatumia muda wao mwingi kwenye kutumia masimu, ma TV au kutembea tembea kwenda kwa jirani yule na yule, kwa rafiki yule na yule, na kupuuzilia mbali majukumu ya nyumbani kwake. Matokezeo yake thamani ya mke inakufa. Sasa tunarudi upande wa pili. Tushaona namna gani thamani ya mume inakufa. Si ashaona huyu hata yeye wenyewe hasimamii watoto wake, mimi inanihusu nini? Wachari. Sasa na mume naye vile vile anaua thamani ya mke. Anakuja anasema, mimi ndo nimeoa, watu wananiona nimefaidi huko nje, lakini nayopitia nayajua mie mwenyewe. Huyu si mke bana wewe. Sasa anaanza kujiambia mwenyewe kwenye nafsi yake, huyu si mke, nifanye mpango hapa nitafute mke mwingine. Thamani ya mke inakufa taratibu, hajijui yeye mwenyewe. Mume anaanza kumdharau, mume anaanza kudharau thamani ya mke wake. Sasa akiingia ndani hata mambo ya kupeana salamu anarushiana, kwa sababu jana alimlaza akiwa anamsubiri chumbani, yeye anamalizia kuangalia hiyo nini. Na wakati mwingine mume hapewi ladha inayotosha na mke wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwingine huilazimisha. Haya makesi yako yanakuja, mume huilazimisha. Kelele ushika remote control pale kuzima TV, mara kenda kuzima switch ya wifi pale. Hey mame, mimi nakusubiri wewe kule, umeniweka tu. Kama hii TV ndio inakuchukulia muda wako Kazima TV pale, kazima wifi pale. Haya, twende, shika mkono, twende chumbani, nakusubiri wewe mimi. Hebu niambie wewe, niambie wewe mwenyewe, kwa kulazimishana hivi huyu mume ataenjoy nini? Huyu mume ataambiwa haya, fanya umalize. Ataambiwa hivyo. Si wataka wewe? Ashika, fanya umalize. Mbio mbio mimi nikamalizie kipindi changu. Na akili yote ya mwanamke imekasirika sasa.
Ile TV imezimwa pahala pazuri, ile sinema inaendelea. Sasa maana yake huyu mume hapati ile asali anayotakiwa kuipata. Basi ni hivyo hivyo, paka mate twende. Hakuna kupaka mate kwenye mambo haya, lakini paka mate twende, pata pakamatwa, pata kwenda hivyo hivyo, sukuma sukuma, fanya umalize. Akili ya mwanamke haiko. Mume huu sasa anaanza kuplan kwamba sasa dharau zimeanza ndani ya nyumba, sipati kile ninachotaka kukipata, sipati ile starehe mimi. Anaanza kufikiria kuoa. Kuoa hawezi, mke naye ni mkali, ndio unaanza uzinifu sasa hivyo taratibu. Mke mkali anaogopa kuoa na uwezo nao, lakini nikioa hapa ewe sasa cha kufanya hapa, anaanza kuanzisha mahusiano taratibu. Anajikuta ni mwepesi wa kucheka na wanawake wa nje. Hujambo, mzima, upo uonekane. Anamuuliza mtu upo uonekane, hata hawajuani, wamekutana dukani dukani hivi ndo kwanza mara ya kwanza. Anamuuliza upo uonekane bana, uonekane, unajua na wapi mimi na wewe? Lakini anajiwepesisha, anajiwepesisha. Haya mambo yako. Kwa nini? Suu tasarufati za mke, hadhi ya mke inapotea kwenye moyo wa mume. Watoto nao katika familia hii, yaishuna fi ghurafihim, wanaishi na kuketi muda mwingi ndani ya mavyumba yao. Baba ndo yule mwenye tabia zile na mama ndo yule mwenye tabia zile. Hawana muda wa kuketi, kudadisi, kuulizia, kusikiliza nini maoni ya watoto. Hawana muda. Watoto wanachukua muda na siku hizi watoto hupewa vifaa vikubwa vikubwa kutumia katika majumba. Kitoto cha mwaka mmoja sijui mwaka, yani kitoto kidogo sana siku hizi kinajua kutoa pattern chenyewe, kinajua kina YouTube iko wapi, TikTok iko wapi. Hakubali mtoto sasa hivi haelewi lugha kama hujampa simu. Wakati mwingine mtoto huweza kusamehe kunyonya kwa mamake, lile nyonyo lile au lamshughulisha, ataka simu apewe, au na raha apumbaa hivi kuangalia simu. Anakuwa hivyo mtoto huyu, analelewa na simu mtoto huyu, analelewa na tablet mtoto huyu. Sasa muda mwingi wewe kama baba unaona alhamdulillah, mimi mtoto wangu bana hana marafiki, muda wote uko ndani yeye mwenyewe. Waiva anaangalia nini huko? Humu katika simu yangu kuna picha imo humu nimetumiwa. Ustadhi angalia hayo. Ile picha, yule mtoto anayeonekana pale ni mtoto wa makabila kama si wa China, wa Korea, wa Korea hivi, sura zile. Yule mtoto amelala, amechukuliwa na usingizi, simu iko mkononi mwake hivi. Akaja mtu akampiga picha pamoja na ile simu yake. Kile kinachoonekana kwenye simu ni pornography. Mtoto wa miaka 10, 12 kama anafika. Inayo humu kwenye simu yangu. Nimetumiwa mimi. Ustadhi, angalia mambo hayo. Hamuzungumzi kuhusu malezi nyinyi. Hamuzungumzi kuhusu hivi nyinyi. Eba tunasema, lakini kila mmoja na shetani wake. Mtoto mdogo kama huyu, babake amempa simu, amempa hivyo vifaa alivyompa. Pengine yeye kwa kutaka kukimbia majukumu yake ya kumsimamia mtoto anatoka saa ngapi, anaingia saa ngapi, akaona huyu mimi nitammaliza nikimfungia huko ndani, ili asipate kuuliza karudi saa ngapi. Yeye anajua mimi mwanangu yuko ndani, anakimbia jukumu, anazalisha tatizo. Wako baadhi ya wazee hivyo. Sasa matokezeo yake mtoto ndani anajua yake, subhanallah. Sasa hivi sisi tunatembea tuko uchi mbele ya watoto zetu, hali ya kuwa sisi wenyewe tunajiona tumevaa nguo. Wanajua kila kitu watoto sasa hivi, wanajua kila kitu. Zamani sisi ilikuwa hatujui mwanamke, mwanamke tunakuja kumjua ndani ya ndoa. Sisi tunaoa mambo tulikuwa twayasikia tu, siku umekutana naye uhakika hivi unatetemeka, hii kumbe ndo hivi. Salala. Mke naye anamuonea aibu mume, mume naye anatetemeka, leo ndo nishakutana nayo leo. Watoto wa sasa hivi washayajua kitambo kitambo sana kabla ya kufikia umri wao.
Baba na mama wenyewe wanajiona tumejifungia chumbani, tumewasha na spika sabufa hawasikii. Hana haja ya kukusikia wewe, husikia kila wakati, akitaka tu sikia. Si umempa na wifi umemwekea, yuko ndani mtoto huko, anajua kila kitu. Na wakati mwingine anaweza kuwa mwanao ni hodari kuliko wewe, anajua mambo mastaili makubwa kuliko wewe. Hiyo iko. Sasa familia hii mtoto ni huyo, hashughulikiwi, chumbani tu. Munghamisuna fi hawatifihim au alabihim, wamezama deep katika masimu yao, makompyuta yao na michezo mbalimbali, games na nini na nini. La yusaiduna fil baiti, hawana malezi, adabu ya kusaidia msaada wote katika nyumba. Sahani ile inaweza ikawa imeachwa pale, ainue tu aipeleke jikoni pale pale inapostahili kukoshwa pale, wallahi ainui, si jukumu lake. Kwa baadhi ya watoto wamelelewa hivyo, atoke chumbani ende akafanye linalomhusu, arudi zake chumbani akafanye mambo yake. Hawezi kushika fyagio lile akakusanya uchafu ulioko ukumbini pale au pahala popote katika nyumba pale, si jukumu lake. Wala yatawasaluna ma walidihim, wala hawana mawasiliano yoyote baina yao na wazazi wao, labda kuomba na pesa tu. Baba, imeisha ishi ngapi? Aizi ngapi imeisha sasa? Tayari. Hivyo tu. Mengine mnaendelea vipi? Una changamoto gani? Mtoto utaka kusikizwa. Kuna baadhi ya watoto wanaharibika, wanakutana na jambo nje, alafu ana hofu ya kusema kwao, au sio kwamba ana hofu, anajiambia mwenyewe, kwa babangu ninavyomjua hata nikimwambia hajali. Sasa anaathirika kisaikolojia. Anaathirika kisaikolojia. Mimi namjua mtu ameshiriki madawa ya kulevya, mtoto multazim, mtoto hafidh wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto alikuwa ana adabu nzuri, lakini kwa sababu babake na mamake hawana muda, mtoto ni mpweke, hana wa kushare naye hisia, hana wa kushare naye changamoto. Mtoto huyu akakutana na watu wakambebesha madawa ya kulevya, wanamuona anapita anakwenda shule anarudi, peleka nyumba fulani pale, unajua ile? Najua. Hajui nini maskini, anapeleka anarudi, mpaka kazoea. Siku akaanza kumuonjesha, kwani nini hiyo? Hii ni tamu. Wakaanza kumuonjesha, ikamwathiri, ikamwathiri, masomo yakaanza kudhoofu. Mtoto alikuwa akishahifadhi Qur'ani, ukikutana naye hivi, ukimwanzishia tu hivi sasa hivi, na maunga unga yake na mauza uza yake, ukimwanzishia kipande cha aya anashuka. Anayo bado yale malepelepe ya Qur'ani, alikuwa amehifadhi vizuri. Hivi sasa hivi anakuambia ustadhi, si kama nataka mimi. Sasa siku ukisema hebu niketi nikusikize, umeanzaanza vipi? Anasema ustadhi, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nikakutana na jambo kama hili, nikaanza kuonjeshwa, nahisi kile kitu kila kati na kitamani, siwezi kukikosa. Mwisho ikawa hivyo, nikazama katika mambo ya madawa ya kulevya kidogo kidogo, siwezi kusema nyumbani, nani atanisikiza? Watu wote wako busy na mambo yao. Toka mwanzo hii kesi imeanza, mimi nimeharibika hivyo, ananiambia ustadhi. Wala si kwamba eti nina kikundi marafiki, wala nimeharibika hivyo tu, kutiliwa unga kwenye mkoba, peleka pale, peleka nyumba ile. Mambo yameharibika hivyo. Watu wanakwepa majukumu na wana ubinafsi wa kusimamia mambo wanayoyapenda wao katika nafsi zao. Sasa natija ni nini ya familia kama hii tuliyoiona hapa? Baba ni huyo, mama ni huyo, na watoto ni hao. Baada ya madhara ya kwanza yale tuliyoyataja ya kupotea thamani ya yule anayetakiwa kupewa thamani katika familia ile. Kama ni baba, utaona automatically kwa uzembe fulani anaofanya thamani yake inashuka. Kama ni mama, thamani yake inashuka. Wa hakadha. Natija ni tadayyu alqiyam dakhil albayt. Natija ya kwanza mbaya. Natija ya kwanza mbaya ni kupotea maadili kwenye nyumba hii. Ni kupotea maadili kwenye nyumba hii. Mume huyu anaweza kugombana na mkewe mbele ya watoto.
Mume huyu. Wakati kuna mambo yanatakiwa kuzungumzwa wasisikie watoto, lakini kwa sababu tabia imekuwa ni yenye kujirejea rejea ya mume kuketi ndani kumsubiri mke na mke kuendelea kuangalia TV, atavumilia leo na kesho. Siku ya tatu kesho kutwa atakuja kumwambia we mpumbavu nini? Watoto wasikie huko. Mimi nakusubiri wewe. Hivi maneno yanaanza kuruka, watoto wasikie huko. Mume huyu hakuhisi thamani ya mke, kwamba huyu ni mke hatakiwi kugombwa mbele za watu, nimchukue niende naye ndani. Ile thamani imepotea automatically kwa uzembe wa yule mwanamke. Sijui kama mnanielewa nyinyi ama mwanisikiza tu. Mnanielewa sio? Thamani ya yule mke, mke thamani yake haambiwi mbele za watu. Tunaharibu tu sisi kwa ubabe wetu, lakini mke haambiwi mbele. Ukitaka kumjenga mke, umfanye mke wako akuthamini, sikiza haya yangu, usimwambie mbele za watu, mwambie ndani. Na ukitaka kumvuruga asikuthamini tena, mwambie mbele za watu, au muonyeshe dharau mbele za watu, umuignore mbele za watu. Hiyo ni kitu mbaya sana, mbaya sana. Sasa maadili yanaanza kupotea taratibu. Mume yule anagombana pale na yule mke, na kwa sababu mke alishamdharau mume kwa tasarufati fulani alizonazo, na yeye hataona uzito kumjibu mume mbele ya watoto. Watajibizana mbele ya watoto. Kujibizana kule mbele ya watoto, watoto wanashika. Kesho na kesho kutwa wataoa. Hapo sasa mtoto wa kike anaolewa hana adabu, pesa mbili, alimuona mama yake akimjibu babake. Na mtoto wa kiume anaoa ni mbabe, amri moja, anamtesa tu mtoto wa watu. Alimuona baba yake akimwamrisha, akimkamandi mama yake mbele ya watoto, au hata kama watoto hawako, lakini sauti ni kubwa mpaka zinasikilikana kwenye vyumba vya watoto. Maadili yanapotea kidogo kidogo. Sasa itafikia wakati mume anatoka katika nyumba bila kumuaga mke wake, na kwenda wapi? Hamwambii tena. Ndo washakirana hivyo, hajali we mke we wa kuambiwa mimi natoka na kwenda wapi. Kwa hiyo mume yule atatoka isijulikane anakwenda wapi wala muda wa kurudi, kwa sababu nimwambie huyu kwamba mie narudi saa ngapi ili iweje? Huyu hajiandai kwa ajili yangu mimi, huyu hajiandai kwa ajili yangu mimi, haina haja ya kumwambia narudi saa ngapi. Maadili yanaporomoka na watoto wanasoma pengine wakati mwingine yale mambo. Ala, kumbe inawezekana hivi kuingia na kutoka bila taarifa ndani ya nyumba na mengineo. Inawezekana kumbe mama akaeka chakula tu kisha akaenda akafanya pirika zake, asimshughulikie mume, asimpakulie chakula na hakadha na hakadha. Maadili yanaporomoka kwa tasarufati kama hizi, na watoto wale wanaharibika kwa sampuli kama hiyo. Hilo ni jambo la kwanza, tadhayu alqiyam alislamiyya dakhil albayt, kupotea kwa maadili ya Kiislamu ndani ya nyumba hii. Hakuna tena ile wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na ucha Mungu, hakuna tena. Jambo la pili ni suul alaqa baina alafradi, ambayo hii inazalika na hapo hapo ni kuamiliana maamiliano mabaya baina ya mtu mmoja mmoja. Heshima yani inapotea, hakuna kusaidizana. Jambo la tatu, intisharu alfawdha wal ihmal, ni kuenea vurugu katika familia hiyo. Kila siku majirani watasikia mizozo kwenye familia hiyo, kila siku majirani waamrizana, na siku ikitokezea hujasikilikana mzozo, watasema jamaa anaumwa nini leo? Umu mmoja umu anaumwa, ima mke au mume. Si kawaida yao hawa, usisikie vurugu hawa. Hasa familia ikishakufikia katika kama hivyo, familia tena kweli watu amrizane, humu mmoja anaumwa, hodi, salama, karibu salama, vipi hali jamaa? Tumekuja kuwakagua, labda wenzetu mnaumwa. Tunaumwa. Mbona si kawaida yenu nyinyi kuja kutukagua? Tumezoea kusikia kelele, mwagombana kila siku nyinyi. Jana hatukusikia. Sasa labda mmoja anaumwa. Alama ya uzima na uhai wa hii nyumba Ni faudha, zogo. Likipotea zogo, mmoja wa watu anaumwa. Fikia katika hali kama hii. Wal-ihmal, na uzembe wa kupuuzia mambo. Inawezekana ikafikia pahala mtu anaumwa katika familia, mke au mume, mume asijali. Mke anaumwa maradhi mazito, mume asijali kumshindikiza hata hospitalini. Si kwa sababu wewe unanidharau, kama unataka kwenda hospitalini, mimi pesa za hospitali nakupa hizi hapa, mimi ndio mume, nitakupa pesa hizi hapa, lakini nenda wewe mwenyewe. Eh bana, mke wako huyu mpeleke. Ah, mwache ende bana, si mke huyu naye. Ihmal, puza puza mambo, hayapewi uzito mambo, mambo ya msingi kabisa hayapewi uzito. Ndio natija ya familia kama hii. Waqad yaqa'u al-abna'u fil inhirafi duna an yash'ura bihim ahad, na watoto wanaweza kuingia katika, yani kupinda kitabia bila ya kuhisi mtu yote. Hapa nataka nipige mfano mmoja, mfano hai ambao jana usiku wakati naandaa haya mazungumzo kuja kuyazungumza hapa, jana usiku nikapata kesi. Sikizeni vizuri sana. Jana usiku. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu huyaleta haya mambo ili makusudi tukija kuzungumza kama hapa tuyaseme. Jana bwana napata kesi kule Zanzibar. Kuna hawa watoto wa ma TikTok hawa. Mombasa wako, kila pahala wako siku hizi. Kuna kitoto kimoja cha kike kule. Kidogo kama kinafika kile kitoto ni miaka 12, kama kinafika. Kitoto kidogo yani. Kitoto cha 2015, sio 2010 ngapi, kitoto vidogo vidogo hivi. Lakini hichi kitoto kinafanyishwa video za TikTok na kakake. Kakake ndiyo TikToker mwenzake sasa, wanaakti pamoja. Kakake wa mama mmoja, kwa mujibu wa kesi ndivyoipata jana. Video nyingi wanafanya muda mrefu. Mimi niliwahi kuambiwa, ustadhi zungumzia hili, wanamharibu huyu mtoto, wanamtoa haya. Kitoto kidogo kama hicho kinaektishwa film ya kuwa kina mchumba, kinafundishwa sijui kuolewa mvipi, mahari na kutaka sikutaki. Kitoto kidogo kama hicho wanamharibu mapema huyu mtoto. Mimi na mambo yangu mengi. Sasa jana naipata hii kesi, kile kitoto imefikia hadi sasa ya kuwa kakake yule anamwektisha video mtoto yule, na nimetumiwa, niko nayo, nimetumiwa jana usiku saa 8 usiku jana, wakati naandaa haya mazungumzo hapa, nazungumza hapa, nikatumiwa ustadhi hiyo, angalia hiyo. Yaani kana kwamba yule bwana ambaye Mwenyezi Mungu mpelekee ustadhi hiyo kesho na mhadhara huko akaseme saa 8 usiku. Bwana, video inaonekana mtoto mdogo yule kana kwamba ni tangazo hivi. Maana hawa matiktoka hawa wamekuwa na dili siku hizi. Upewa kutangaza sijui hichi, utangaza hichi, utangaza kile kwa sampuli ya uchekeshaji na sampuli nyinginezo. Sawa. Sasa kana kwamba ukitazama panatangazwa tangazo pale la kituo fulani kilichotengenezwa kwa ajili ya watu kupewa huduma za kufanyiwa masaji hivi. Unaelewa sio? Kana kwamba hivyo. Sasa anayeektishwa kufanyiwa masaji ni kile kitoto cha kike. Kile kitoto cha kike ndo kimepeana miguu pale, kinafanyiwa masaji pale. Anayefanya hivyo ni mvuli. Halafu eti huku upiga kelele watu kwamba kuna unyanyasaji wa kijinsia, watoto hubakwa. Yake nyangarika hili. Mtwana huyu, mkoma huyu, umempa mguu wa mtoto wa kike aushike. Kisha wataka awe tu kawaida kawaida, basi si mwanamume huyu. Huyu si mwanamume. Mwanamume wa kisawasawa akishika hushika na hisia. Yule mwanamume yuko pale ndo amshikashika miguu ule mtoto pale. Sasa ndo wazungumza, ndo biashara yafanyika sasa. Shingapi hapa? Hapa shingapi? Ikatajwa ile price. Ndo lile tangazo manake ndo linapambwa pale. Price ni hii. Basi kama price ni hiyo, kile kitoto kinajibu sasa, imitaengeza. Yani kama ni shilingi 500 mfano, kama ni shilingi 500 ya Kenya na huduma ni nzuri kama hivi, basi mimi nitakupa 5,000. Ile furaha yangu kwa huduma nzuri ulionipa, manake ni biashara inatangazwa pale. Kakake wa mama mmoja ndo anosimamia ufanyike upuuzi huu. Maana yake tunarudi kule nyuma. Huyu kaka amekwisha kupoteza wivu na ndugu yake wa kike kabisa, na huyu mtoto keshatolewa haya. Wallahi billahi tallahi, kesho atakuja akiwa mkubwa mwenyewe sasa, ndio kishakuwa maarufu eti, atakuja kufanya video huyu za ajabu. Tuko hapa hapa tutakuja kuambrizana, bwana, yule mtoto nilikwambia ndo huyu, kama hajashikwa mapema leo hapa. Mimi nikiuliza, kwani baba yake na mama yake hawa watu wako wapi? Naambiwa bwana, baba yake na mama yake hawa wamegombana. Kesi nyingine hiyo sasa. Hiyo ni kesi nyingine ambapo sijafika katika hatua ya mazungumzo yangu haya, kwamba haya mambo hupelekea baadaye kufarakana katika ndoa, na hasatan katika jambo tulilitaja katika khutba. Katika khutba tulitajiana masala ya kuwa na dhana mbaya na watu kuwa na maamuzi haraka, ndoa inavunjika. Sasa mume, kumbe baba wa mtoto huyo haishi na yule mtoto. Natija ya maamuzi haraka hayo sasa, bila kuvumilia. Au wakati mwingine si maamuzi ya baraka, mwanamume amechoka au mwanamke amechoka, ndoa inavunjika. Sasa tizama madhara yanayotokezea katika familia hii. Mtoto wa kike analelewa upande wake wa mama, mama yake kumbe ndo anomsapoti, mama yake mkali, akigombwa mtoto wake asifanye mambo yale. Napewa sasa jana usiku hayo mambo, ambapo baba yake huyu bwana anampigania ampate huyu mtoto wake. Kesi ziko mahakamani mpaka leo. Lakini upande wa mama na kaka yake wa mama mmoja ndiyo anayesimamia mavideo hayo kurekodi na upuuzi wa mambo kama haya yanaendelea kiasi kama hicho. Itizame familia hii iliyoanzishwa pengine kwa msingi wa gharama na harusi zikafanywa, watoto wakapatikana, leo ishavunjika. Ndio hiyo mipasuko ya kifamilia ishavunjika. Tizama madhara yanayopatikana. Baba anaona wazi, mtoto wangu yule anakwenda kuharibika, sijui nitampata vipi, nani atanisaidia kumrudisha mtoto wangu aje katika mikono yangu, nimlee katika maadili mema. Halafu wewe unayenisikiza hivi sasa, jenga swali, mtoto huyu namna alivyozoeshwa malezi haya sasa hivi mpaka hapo alipofikia, unafikiria wewe akirudi kwenye mikono ya baba yake akaenda kubanwa, usirekodi mavideo ya TikTok, we ni mtoto wa kike, uwe na adabu, wewe unafikiri atamuelewa baba yake huyu? Sijui mnanielewa. Ashazoea yale maisha ya kwamba njoo tukurekodi video TikTok, we. Leo anakwenda kule aambiwe usifanye hivi maisha. Wallahi anamuona babake ni katili, baba ananinyima uhuru, mamangu peke yake ndo alikuwa ananipa uhuru, kakaangu alikuwa ananipa uhuru. Tahamaki, kizazi kinaharibika na mtu yuko hivi mbele ya macho yake anakiona, na leo mwenyewe mtu yuko hai, kesho kuna kufa. Sasa hizi ndoa zinapopasuka kwa sampuli kama hii, kwa namna hizi tulizozitaja au kwa namna nyingine, zinaleta madhara makubwa. Watoto wanaharibika, imma wazazi hawajui, au inawezekana ikawa wazazi wanajua, kama mama wa familia hii, kwa mujibu wa kesi nilivyoipata, mama mkali akiambiwa kwamba mtoto mnamharibu, hasikii lugha, mkali, mmenisaidia kubeba mimba nyie, pengine usema kama hivyo, sio mkali, asiambiwe kitu, mtoto wake ashakuwa maarufu. Na mengine mfano wa mambo kama hayo. Mambo yanaharibika ndugu zangu wa Kiislamu kwa migogoro ya kifamilia na watu kukosa busara za kuendea kutatua familia. Tumalizie Na kutaja mambo yafuatayo katika madhara yanayopatikana kwenye jambo hili tulilolitaja hapa ili tufunge muhadhara wetu. Kwenye hii tabia ya ubinafsi na kutokusimamia masulia, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, inaleta madhara mengi. Miongoni mwa hayo ni haya tuliyotaja: kuipasua familia taratibu na kupoteza hadhi ya mwenye hadhi kwenye familia. Hili ndio limetuchukulia mazungumzo makubwa hapa. Pili, kwa haraka haraka, adh-dhulm, yani dhulmu taraf al-akhar, ni kudhulumu, kufanya dhulma, kumdhulumu yule upande wa pili anayestahiki kupata maelekezo yako, usimamizi wako wewe. Unamdhulumu usipomsimamia. Na dhulma hii wanasema ahlul ilm inakuja katika upande wa haki mbili, wa hali mbili. Ni wewe baba kuidhulumu nafsi yako mbele ya Allah kwa kutokuyasimamia yanayokuhusu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Wewe kwanza unajitengenea mazingira mazito mbele ya Allah, kwa sababu Allah atakuuliza kwa mke huyu, Allah atakuuliza kwa watoto hawa, ulisimamia vipi? Kwa hiyo wewe dhalimun li nafsik wal iyadhu billah, utakuwa ukifanya hivyo unaidhulumu nafsi yako. Pili, unamdhulumu yule ambaye humsimamii, kwa sababu anapotea na wewe una uwezo wa kuokoa. Ndio unsur akhaka dhaliman au madhluman, kimbilia haraka kunusuru lile. Na kwenye hilo wakataja wanavyuoni hapa aya ya Mwenyezi Mungu inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu kwanza, kwa sababu wewe ndio una majukumu ya kusimamia. Wa ahlikum, na nafsi za watu wenu pale wanapoharibikiwa wasaidie, usiwadhulumu, usiwaache kuendelea vile, wasaidie, waokoe kutokana na moto wa Jahannam. Idhan, jambo la pili ukiacha la mwanzo tulilolitaja ni dhulmu taraf al-akhar, ni kumdhulumu yule ambaye humtimizii haki yake. Kama ni mtoto wako unamdhulumu, kama ni mke wako unamdhulumu. Wa bila aks, mume anadhulumika, watoto hudhulumika, yani kwa upande wa kike na kwa upande wa kiume vile vile. Kadhalik katika mafasid, ihmalu tarbiyati al-aulad, kuzembea katika kulea watoto, na hii hupelekea kuleta madhara katika jamii husika kupitia nyumba yako wewe. Anasema watoto wanapokuwa bila ya msimamizi, watoto wanapokuwa bila ya msimamizi huenda wasimheshimu yoyote wanapotoka kwenye nyumba yao, kwa sababu kama hakuweza kunambia babangu utanambia wewe. Sikiza hii lugha. Hii kitu inatengenezeka kwenye moyo wa mtoto. Ikiwa babangu hanambii utanambia wewe. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa huko nje hana uwezo wa kumuelekeza mtoto huyu. Kosa limeanzia kwa babake na mamake, wamemwathiri kiasi hicho mpaka sasa hivi, kama babangu na mamangu hawajaweza kunambia, wewe usiniambie lolote, hunilishi, hunivishi, huni hivi, huni hivi. Kwa hivyo ihmalu tarbia inatoka ndani ya nyumba inakwenda nje kwenye jamii. Watoto wengine sasa wanaanza kuathirika. Iwe mtoto huyu asielelewa na kukatazwa na kuonywa, awe anawaambia wengine sasa, nyinyi hamna baba, mnadhulumiwa nyinyi katika majumba yenu. Wewe babako anakwambia hivyo? Babangu hana hivyo. Wallahi mimi babangu nitaingia, nitatoka, nitafanya, haniulizi mimi. Sasa anaathirika yule mtoto mwingine. Kwa kumbe inawezekana maisha kwenda hivi, mbona babangu ananifanyia hivi mimi, mbona mamangu ananifanyia hivi mimi. Kwa natija ya nyumba mbovu inakwenda kuharibu nyumba nyingine. Tatu au nne kwa haraka haraka, adhafu nafsiyu walijtimaiyu. Wanasema wanavyuoni, mtu mwenye ubinafsi ambaye habebi majukumu yake, yanharu amama ayi azmatin wa yuthaqilu kahil ghairihi. Mtu huyu Siku zote anakuwa ni dhaifu wa nafsi yake mtu mwenye kutokukubali aibu zake, na huu ni udhaifu mkubwa. Na mtu yoyote akiwa na tabia hii, huyu mtu ashaharibikiwa. Mtu ambaye penye udhaifu hakubali kuambiwa. Mtu yoyote anayetaka kutengenezekewa ni lazima awe na watu pembeni. Wale watu wa pembeni ndio wanamwambia pale uliharibu, tengeneza, huyu mtu atafanikiwa. Kwa sababu sio kila jambo utakalolifanya litakuwa ni la sawa, haiwezekani. Lazima utakosea kama ni binadamu. Sasa kwa kuna watu wanakwambia sasa tabia ya kwamba wewe huambiliki, ndio hii point inakuja sasa. Tabia ya kwamba wewe huambiliki itakufanya wewe uwe na udhaifu mkubwa. Kivipi? Kuwa watu watakuja kukuona unaharibikiwa na washindwe kukwambia, kwa sababu hata ukimwambia yule bure tu. Ikitengezeka hii, subhanallah, huyu mtu kaumia. Watu washaona kama anaharibikiwa. Mtoto wa nani yule? Mtoto wa fulani yule. Mke wa nani yule? Mke wa fulani yule. Basi tumwambie ni usijisumbue bure bwana. Uweze ukaanzisha ugomvi bure baina yako na yeye. Yule hata ukimwambia haisaidii lolote, bali aweza kukugeuzia we kibao. Si ndio umemwambia kuhusu lake linalomuhusu ili umsaidie, aweza kukugeuzia kibao na ugomvi ukaanza. Akatoka akaenda akamwambia watu, bwana mpeni salamu fulani asiniingilie katika maisha yangu. Anakusaidia. Anawaambia watu mpelekeni salamu, ananifuatilia na kuniingilia katika maisha yangu. Mwambieni sitaki mimi. Huu ni udhaifu. Huu ni udhaifu, wala si uhodari. Hodari ni yule ambaye yuko na moyo wa kuambiwa ukweli na akawa tayari kurekebisha. Hapa nimekosea, ndiyo nimekosea kweli kama binadamu. Sasa nifanyeje? Rekebisha, pita hapa na hapa. Wewe ni mwanamume, huyu ndio mwanamume na huyu ndio tumtegemee kuzalisha jamii iliyokuwa bora. Kinyume na hivyo, udhaifu mkubwa wa nafsi. Kadhalika hilo litapelekea natija hii, anataja mwanachuoni huyu, annufuru walkurhu min al-akharin. Sasa atakuwa anawachukia na kuwakimbia watu wale wanaomwambia ukweli. Bwana we, subhanallah, wale wanaomwambia ukweli atakuwa sasa anawakwepa, kwa sababu anaona ni maadui zake, kumbe ndio watu wanaompenda. Haya ni madhara yametokana kwa tabia yake alionayo. Watu wanamuona hawezi kuvumilia, wanataka kumsaidia, wanampenda, ye hataki kuambiwa. Kule kutokutaka kuambiwa kuna mzalishia natija nyingine mbaya. Anakwepa watu wenye thamani kwake, yeye ndo anawakimbia na kuwaona maadui. Kwa nini? Wanamwambia, wanamuingilia mambo ya familia yake, na yeye mwenyewe hataki kuingiliwa katika mambo ya familia yake kwa mtazamo wake yeye mwenyewe. Mwisho, kathratu nizaati zawjiyya walijtimaiya. Wakati watu wanakimbiana kwa sampuli kama hiyo, jamaa hataki kuambiwa, hilo nalo huzalisha jambo jingine baya, mizozo mingi baina ya mke na mume, na mizozo, yani mizozo ya ndani ya ndoa na familia, na huzalisha mizozo mingi kwenye ijtimaa baina yake mtu na majirani. Majirani hao wananifuatilia, kumbe wanamtakia kheri. Mizozo, haelewani mtu na majirani zake. Kwa nini wanawanyoshea vidole watoto wake? Kwa nini wanamnyoshea vidole mke wake? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mizozo, haelewani na mtu yeye, kumbe mkosa ni yeye, kumbe tatizo ako nalo yeye. Watu wote maadui zake, kwa sababu ya udhaifu aliyoutengeneza yeye mwenyewe katika familia yake hiyo. Haya yote ndugu zangu, kwa ufupi huu tulioutaja, ni mambo yaliyobebwa na unwan ya al-ananiya wa adamu tahammuli al-mas'uliyya, ni ubinafsi na kutokubeba majukumu katika familia na jamii. Madhara yake ni kama hayo tuliyoyataja, na mwanachuoni huyu akatuandikia kauli mbiu hapa inayotufungia muhadhara wetu huu wa leo. Anasema al-usratu wal-mujtama'u. Hii kauli tuishike, familia kama familia na jamii kama jamii, la yastaqimani, haviwezi kunyoka Haviwezi kutengemaa vikakaa sawa sawa illa bitakaful, illa kwa kusaidizana. Huyu abebe jukumu lile na yule abebe jukumu lile. Watahammul almasuliya, na kubeba majukumu. Kwenye jukumu lako beba wewe, hili ni jukumu lako. Ukishindwa mimi sasa nije nikusaidie kwa kujitolea mwenyewe. Ndiyo hii jamii itaenda. Kuna baadhi ya watoto wazazi wao wanaweza kushindwa kuwaelekeza, lakini wakafunzwa na majirani. Wako watoto hao, majirani ndio wanaowafunza. Mzazi akaja akatumbua macho, alhamdulillah, mtoto huyu kabadilika hivi. Kumbe jirani ndio huzungumza na ule mtoto, usifanye hivi, usimfanyie hivi baba yako. Si baba yako tumemuona wewe toka unazaliwa hapa alivyokuwa akipata tabu na wewe. Anaathirika na maneno ya jirani, sio ya babake. Wako watoto hao wengi tu. Sasa jirani yule akisema asifanye jukumu lile, ajiachie kivyake kwa kumwogopa huyu baba haambiliki, ndo hasaidiki, anazidi kuharibikiwa. Familia na jamii la yastaqimani, hivi viwili haviwezi kunyooka, enyi ndugu zangu wa Kiislam, illa bitakaful, isipokuwa kwa kusaidizana, kwa kushikamana, watahammuli almas'uliyya, na kubeba majukumu. Tusikimbie majukumu. Wal ananiya tufsidu kulla alaqa, na ubinafsi unaharibu kila mafungamano. Mafungamano ya ndoa, mafungamano ya ujirani, mafungamano ya biashara, mafungamano ya kazi, mafungamano ya kijamii. Kila ubinafsi unaharibu kila kitu, kila kitu. Watubidu albarakata anil buyut, na ubinafsi unaondosha baraka kwenye nyumba zetu. Hii kanuni tumeiweka mwisho makusudi ili watu waishike na waondoke nayo. Familia na jamii haziwezi kunyooka ila kwa kusaidizana na kubeba majukumu, na ubinafsi huwa unaharibu maamiliano na mafungamano yote ya kijamii na ya kifamilia, na unaondosha na kuweka mbali baraka katika nyumba husika, kama tulivyotangulia kutaja mifano huko ya mke, mume, watoto. Kila mwenye ubinafsi katika nyumba, nyumba haiwezi kuwa na baraka. Hata Mwenyezi Mungu awe amejalia nyumba ile wawe na mali kiasi gani, watu hawawezi kuenjoy. Hawana muda wa kutoka as a family kwenda pahala wakafurahi kwa pamoja. Kila mmoja mbinafsi, kila mmoja ana laki. Ugomvi katika familia, maneno kila siku, kwa sababu ya ubinafsi na kutokubeba majukumu. Yanazalisha hayo, mara familia inapasuka, mke kule, mume kule, watoto ni hao sasa, na jamii inapata tabu kuhusiana na watoto kama hawa. Inshallah tusubie hapa katika mazungumzo yetu. Hii maudhui ni refu. Hii maudhui ni refu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uhai na uzima ukuweko. Insha Allah Malindi si mbali. Malindi si mbali. Kutoka Mombasa mpaka Malindi si mbali. Tutakapopewa utumwa tena na kibarua cha kuja katika wiki zinazofuatia huko mbele au mwezi ujao, inshallah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tutakuja, na nataka tuendelee na hii maudhui. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia familia mbili tatu tukaweza kuzisaidia. Pengine sio zote, lakini hata mbili tatu vile vile. Na kutengenea kwa familia moja ni sababu ya kuisaidia jamii. Kama ambavyo tumezungumza hapa, kuharibika kwa nyumba moja tu inaweza ikawa ni sababu ya kuharibu jamii nzima vile vile. Kwa tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe afya, atupe istiqama. Tukija kukutana tena katika siku za mbele, tukutane kama hivi tulivyokutana leo tukiwa wazima wa afya na furaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe maradhi katika nyumba zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe matatizo yaliyomo katika nyumba zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tumiminie baraka katika nyumba zetu. Innahu jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al almauta rahatan lana min kulli shar, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdu lillahi rabbil alamin.